Huko nyuma, na hii industry imezalisha majiant wakubwa sana hususan kwenye tasnia yangu ya filamu. Labda nizungumzie kwenye tasnia ya filamu. Kama sasa hivi tunamwona mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Bibi Jokate. Jokate pia ametokea katika tasnia hii ya urembo, akaja kwenye tasnia ya filamu, lakini baadaye sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana. Lakini pia kuna kitu watu kama kina WEMASEPETU, wakina Aunty Ezekiel, wote wametokea katika tasnia hii ya urembo. Sasa unaona jinsi gani kwamba hii tasnia inaweza kumwandaa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Urembo ndio umelinki Aunty Ezekiel akawa mwigizaji, urembo ndio umelinki Jokate akawa mwigizaji, lakini end of the day sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana. Urembo pia umelinki mtu kama WEMASEPETU. So hii unaweza kuichukulia kwa jinsi gani kwamba hii inaandaa au inazalisha majanti wakubwa sana katika tasnia mbalimbali za burudani hapa nchini Tanzania? Kwa sababu ukisema tasnia ya burudani tunabebana kwa namna moja au nyingine. Hata ukizungumzia mziki, mziki wanahitaji warembo au wanahitaji walimbwende ili waweze kuportray zile theme zao. Tumeona wakina Diamond, tumeona wakina Alikiba, tumeona wasanii tofauti tofauti, tumeona wakina Marioo kwenye nyimbo zao hawaandiki bila kutaja baadhi ya majina ambayo hayo niliyoyazungumzia katika nyimbo zao. So unaweza kuona ni jinsi gani tasnia ya urembo ina nguvu kubwa sana katika taifa letu au katika burudani kwa ujumla. Asante, asante.
Okay, tuko tayari. Okay. Media tunategemea wote tuko tayari. Basi kwa nafasi ya kipekee tunaweza kukata.
Wow.
Nashukuru sana. Get one tena.